Yule ambaye amefika mahali pale aweze kutusomea.
Ufunuo 22 mstari wa 12 na 13. Maandiko inasema, tazama naja upesi, thawabu yangu i mikononi mwangu, nami nitampa kila mtu sawasawa na alivyotenda. Mimi ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho, mwanzo na mwisho.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuja kwa upesi. Hatujui saa wala dakika. Je, anapofika wakati huu utakuwa tayari? Ni lipi ambalo utaweza kukiri mbele zake ya kwamba Mungu, nimekutendea hii? Wakati atakapokuwa akipeana taji yake, ni nini utaweza kuwasilisha mbele ya Mungu ya kwamba katika wokovu wangu tangu nilipompokea huyu Yesu Kristo, ni haya matunda ambayo nimeweza kuzalisha katika wokovu wangu. Je, ni taji lipi ambalo utampata kwa huyu Mungu? Sitachukua muda mrefu sana, lakini ningependa kuacha na hili. Tukumbuke ya kwamba katika njia zetu za wokovu, hata tuimbe vipi, ukiwa mwimbaji uimbe vizuri, uimbe kwa sauti nyororo, lakini bila utakatifu hakuna mahali ambapo naenda. Hakuna mbingu bila utakatifu. Hata usimame kwa madhabahu kuhubiri, unaombea watu wanapokea uponyaji, unahubiri watu, unahubiria watu wanafanikiwa, lakini bila toba na kukaa katika utakatifu hakuna mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Ninapomalizia ninasema hivi, tukae tukiwa tayari, maana hatujui saa wala wakati. Tulimpokea huyu Yesu Kristo, lakini wengine wetu tunaweka mzaha katika wokovu. Tunapokaa kwa wokovu na mzaha, tunapoteza wakati mwingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Tukae tukiwa tayari, tusiwe wepesi wa kufurahia tunapoombewa ufanisi, lakini pia tujiangalie. Ndiyo, ninapotabiriwa ufanisi nifanikiwe, je, nitaurithi ule ufalme wa milele? Njia zangu zimekamilika mbele za Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo tu, na Mungu aweze kuwatenda.